Vitu vingi vitaongezeka, lakini mbali ya kuongezeka tutakwenda kufungua fursa hasa kwa vijana mmoja mmoja. Tunafunguaje fursa? Naomba hii nisikize vizuri. Tunafunguaje fursa kwa vijana mmoja mmoja? Amekwambia hapa, mbali ya kushinda mkeka wako, lakini ukiondoka na hashtag chini, ukiondoka na hashtag huachi mnyonge. Sasa ile sisi tutaivaa kwa sababu najua kutakuwa na Makua, kutakuwa na huyu mwingine ajulikane anatokea Mwanza, anatokea wapi, lakini wote nitaongoza mimi namna gani tutaangalia hashtag iliyoenda viral, hashtag yenye comment nyingi, namna gani tuta add kitu juu yako. Mbali ya Wasafi Bet itakutoa, lakini sisi tutakutazama tunakuvalue vipi. Jamani, mnataka nini wa Tanzania? Nauliza, mnataka nini? Mwambino anatuheshimisha kupitia Wasafi Bet, anatuheshimisha. Nani asiyejua? Mwisho kabisa niseme asante. Kuna watu walikuwa wananiombea ubalozi uishe, mmeula wachuja. Mheshimiwa umemsikia kabisa akazungumza, nitaendelea kuwa balozi mpaka kiama kifike. Na mimi nakuhakikishia nitaendelea kupiga kelele na kuinyenyekea Wasafi Bet ili kuendeleza burudani, lakini kuwaongezea vipato vijana wenzetu. Tujitokeze tarehe 23 kuhesabiwa, lakini namna nyingine pia jiji letu la Dar es Salaam kuna usafi, tujishike. Nimekuwa nakuonyesha pale bosi wangu Mwambino, nimekwambia hapo kuwa tutakapokuja Dar es Salaam basi pia sisi kama wadau mabalozi wa Wasafi Bet tutashiriki usafi katika sehemu zote ambazo mechi zitakuwa zinachezwa, kila mtaa ambao mambo yatakuwa yanatendeka, tutakuwa tunashiriki swala la usafi. Tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, tunamuunga mkono rais wetu. Jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa safi. Amos Gabriel Makalla, tuko na wewe. Sisi kama Wasafi Bet hatutakuacha kinyonge. Makofi kwangu tafadhali. Asante. Nipe uzi. Ngoja anikabidhi picha muhimu. Ile ya mwaka jana ilienda mbali sana.
Yes, hili ni bingwa la mtaa na Wasafi Bet. Inaonekana vizuri hapo mbele, si ndio? Uzi umekaa mahala pake. Yes, bado tupo na mabalozi mbalimbali. Nadhani ni vema kila mmoja walau akatumia dakika moja mbili kutoa ujumbe wake maalum kuhusiana na bingwa la mtaa, alafu tutaendelea na ratiba ya burudani. Bingwa la mtaa Mbeya.
Kabla sijaenda mbali, niendelee kuwashukuru kwamba tuko na mabalozi wengi. Sasa hivi nimuite kakaangu Ricardo Momo, mzee wa Kidele, babu wa Dar es Salaam, Mali Mzingizi. Jana alikuwa anatupa darsa, kama umesikiza kipindi cha Love Davi cha Diva, alikuwa anatupa darsa la mahaba. Karibu ndugu Jaji.
Asante sana. Naomba niwasalimu katika lugha tano. Nianze na asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Niseme kwa Kireno bom dia, maana habari ya mchana. Niseme kwa Kizungu good afternoon. Kwa Kiswahili mnaendeleaje? Najua watu watajiuliza kwamba kwa nini tuko hapa kwa ajili ya kuipigia kelele Wasafi Bet wakati ikiwa wenyewe imejiweza. Labda niwape mfano mmoja uliokuwa mzuri. Daladala zimeandikwa Ubungo Posta, lakini kuna mpiga debe. Umenifahamu vizuri kwamba mwanadamu asili yake ni kukumbushwa mara kwa mara. Ndio maana licha ya ukubwa wa Wasafi Bet, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuisemea Wasafi Bet, kuhakikisha kwamba inafika katika matakwa ambao wao wanahitaji ifike zaidi. Na la pili, mtakuwa na hofu kwamba kwa nini tupo wachache, tunawezaje kufikisha ujumbe kwa walio wengi? Labda niwaambie tu, maswahaba walikuwepo 120,000, lakini walichukua ujumbe wa dini, leo hii umefika kwa watu mabilioni 6 mpaka 7. Kwa hiyo kwa uchache wetu usiwatishe, tuna uwezo wa kufikisha kwa Watanzania walikuwa milioni 60 na tukaweza na wakafanya malengo mazuri kupitia Wasafi Bet. Nishukuru sana mimi kupata nafasi hii.
Si jambo dogo, kwa sababu katika Tanzania hii kuna watu wengi sana, na msiweke kwenye akili kwamba nimekuwa hapo kwa udugu, kazi mnaiona. Niko vizuri, sio mnyonge. Mmemsikia Shafii hapo, piga goli 5 peke yangu, hakuna katika nchi hii. Sio ndondo tu peke yake Shafii, hakuna katika nchi hii. Ukitoka katika ulimwengu niko mimi, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Falcao, kuna Alfonso, mnamjua Brazil? Kama mnamjua Alfonso? Alfonso ni Brazil, alikuwa anacheza ligi ya Uholanzi, kwa wale wa Brazil wenzangu watafahamu. Alikuwa anacheza PSV, alifunga mechi moja goli 6. Juzi ndo alifikia Alvarez kutoka Argentina, naye alifunga goli 6. Kwa hiyo wanaanza hao wawili, nafuata mimi, Messi na Cristiano Ronaldo na Falcao. Na Idi Nado ndo ameingia baada ya kutoka mimi. Makofi tafadhali. Kwa hiyo niko hapa sijabahatisha. Uwezo umeniweka hapa, na uwezo wa kucheza pia na uwezo wa kuzungumza, kwa kufahamu hasa, kwa sababu mpira wa Tanzania nimeanza kufuatilia toka mwaka 93. Ni wengi wadogo hapo. Na ufahamu vizuri. Kwa hiyo Wasafi akaona uwezo wangu akasema tufanye kazi kwa lengo la nini? Lengo la kufikisha ujumbe kwa vijana, na ndio maana tumekuja na kitu kinaitwa Bingwa la Mtaa. Tukasema nyinyi bingwa la mtaa, hatuwezi kuwa mabingwa wa mtaa ikiwa tukasahau kitu kinachoitwa Ndondo Cup, kwa sababu katika saini ya vijana sasa hivi Tanzania, sio nafiki, Ndondo Cup namba 1 Kitaliano, maana ni moja na wametoa macho tu hapo. Yes. Kwa hiyo tukasema tushikane na Ndondo Cup ili neno bingwa la mtaa liingie zaidi. Na labda watu watakuwa na hofu, kwa nini bingwa la mtaa iwe bajaji na bodaboda? Hawa ni nembo, yaani katika mpira tunasema hawa ni mabonyenye, matajiri, yaani kama Mo na Ghalib Saida, sio mzuri eh? Lakini lengo la bingwa la mtaa linaingia kwa kila mwenye kipaji, kila mwenye uwezo wa kucheza soka anaruhusiwa naye kushiriki, lakini kupitia bodaboda pamoja na bajaji. Kiburundi imezungumza hii bajaji Kiburundi ya. Naam. Nishukuru sana, niseme asante sana. Ili niwakumbushe ndugu waandishi wa habari na mliokuwa hapo kwamba tarehe 23 kuna tukio kubwa sana la kinchi, kuna sensa. Kwa hiyo tusisahau tufikishe ujumbe kwa ajili ya mama yetu Mama Samia. Anafanya kazi kubwa sana katika nchi hii, ametuondolea yale mabavu yale kidogo, at least sasa hivi nchi tunacheka kidogo, mpunga unaingia. Niseme kwa assalamu alaikum wa rahmatullahi.